Nasoma kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari kuanzia wa 2. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo. Siku zile Mungu alipokuwa anaongea na Musa mtumishi wake, wakati ndio anamtokea ili ampe kazi ya kumtuma akawakomboe wana wa Israeli kule utumwani Misri. Wakati Mungu anamwagiza, anampa maagizo yote, Musa alikuwa bado anahoji moja hadi lingine, kwa sababu anaogopa. Na kule Misri tayari alikimbia kwa sababu Farao alikuwa anamtafuta Musa. Sasa Mungu amemtokea, anamwambia, ninakutuma uende Misri. Huko uende Misri ukakomboe watu wangu, watoto wa rafiki yangu Ibrahimu, kwa kuwa mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Sasa wewe ninakutuma uende ukakomboe, uwatoe watu wangu, walete waniabudu mimi. Wakati ule Musa anauliza, itakuwaje? Mimi ninawajua wana wa Israeli, hawataniamini mimi. Basi ndipo Mungu alipomwambia, umeshika nini katika mkono wako? Una nini? Hicho ni nini ulichokishika? Akasema, hii ni fimbo. Ni fimbo tu ndo ninayo mkononi mwangu, ni fimbo. Akamwambia, basi sawa, itupe chini hiyo fimbo, tupa chini. Wakati Musa anaichukua ile fimbo anaitupa chini, fimbo ikawa nyoka. Fimbo ikageuka kuwa nyoka, nyoka mkubwa yuko mbele yake Musa. Musa alipoona ni nyoka, na anajua nyoka ni hatari, nyoka hana uzima, nyoka na mauti, ni hatari, sio rafiki wa mwanadamu, nyoka ni mauti. Musa akakimbia, akampa kisogo nyoka, akamwachia kisogo, anakimbia. Wakati Mungu anamuona Musa mtumishi wake anakimbia tatizo, hataki kukabiliana na huyu nyoka, Mungu akamwambia Musa, rudi, usimpe kisogo huyo nyoka, bali geuka, kabiliana naye kwa neno langu. Kama ukilipokea hili neno langu ukamtazama huyu nyoka ukakabiliana naye, basi utamshika na yeye atakuwa sio kitu cha kukuangamiza, sio kitu kama mauti, sio mauti hiyo. Nenda, geuka, kabiliana na huyu nyoka kwa neno langu. Musa aliposikia hii sauti ilibidi asimame. Badala ya kuendelea kumpa kisogo nyoka, akageuka uso kwa uso na nyoka, akakabiliana na huyo nyoka kwa neno la Mungu, kwa sababu Mungu amesema geuka, kabiliana naye, nenda kamshike mkia. Usizani kumshika mkia nyoka ni kitu rahisi, ni hatari kumshika mkia nyoka, lakini Mungu anamwambia, anampa hilo neno, nenda kamshike mkia, mfuate, mshike mkia. Musa haendi kwa sababu hamwogopi huyu nyoka, bali anaenda kwa sababu analo neno la Mungu, na yeye anaenda kwa neno la Mungu, anaenda kumshika nyoka. Sio kwa sababu hamwogopi, anamwogopa nyoka. Nyoka anatisha, nyoka ni mauti. Lakini mwanzo, kwa sababu hajapokea neno la Mungu, alikuwa amemgeuzia kisogo, anaondoka, anakimbia. Lakini kwa sababu sasa ana neno la Mungu, anamkabili nyoka kwa neno la Mungu, anamkabili nyoka kwa jina la Mungu. Sasa anaenda kumshika mkia. Wakati anamshika mkia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Bwana, kwa neno la Bwana, akageuka kuwa fimbo tu.
Nyoka akawa fimbo. Unafikiria Musa sasa, kumbe ni fimbo tu hii. Lakini mwanzo alipotazama ni nyoka. Nyoka ni hatari kwa mwanadamu, ni hatari kwa maisha. Akampa kisogo, akakimbia. Mungu akamwambia, kama ukikimbia anakuja huko huko. Ukimpa kisogo nyoka atakuja huko huko, atakumaliza. Lakini kwa neno langu geuka, mshike, mshike mkia. Alipomshika mkia ni fimbo. Unafikiria Mungu anafundisha nini? Unafikiria Mungu anatufundisha nini katika maandiko haya matakatifu? Mungu anatufundisha nini? Mungu ameandika maandiko haya matakatifu sio kwa ajili ya Musa, bali kwa ajili yetu sisi. Biblia sio kwa ajili ya Musa. Musa amekwisha kulala mauti. Biblia sio kwa ajili ya watu wengine, bali kwa ajili ya watu wanaoishi sasa tunaomcha Mungu. Mungu ametupa namna, ametupa neno lake tuweze kushinda, tumshinde nyoka. Huyu nyoka anawakilisha Shetani Ibilisi. Sisi wote tunajua kwamba Shetani Ibilisi anaitwa kama joka, joka lenye sumu. Kwa hiyo huyu nyoka anawakilisha shetani, na shetani siku zote anatujaribu sisi wacha Mungu, anatujaribu sisi wanadamu siku zote tuweze kukengeuka, tuondoke katika kumcha Mungu, tuondoke katika kumcha Yesu Kristo Bwana wetu, sasa tukimbie ili atuangamize. Kwa hiyo anatujaribu kwa majaribu mengi, anatujaribu kwa majaribu ya kila aina hapa duniani. Anatushambulia kwa kila namna. Inawezekana magonjwa, tunashambuliwa na magonjwa, tunavamiwa na magonjwa. Wakati fulani unafika mahali unakata tamaa, ugonjwa hauponi. Kila ukitazama huponi ugonjwa wako, unaenda hospitali huponi, unafika mahali unakata tamaa, unasema basi mimi ni mtu wa kufa tu. Sasa wakati unasema mimi ni mtu wa kufa tu kwa sababu siwezi kupona ugonjwa huu, siwezi kupona, mimi ni mtu wa kufa tu, umeulipa kisogo tatizo, umeupa kisogo ugonjwa uliokuvamia, ugonjwa uliokukamata. Sio rafiki yako huyo, ni mauti hiyo. Lakini wewe unaposema basi mimi nitakufa tu kwa sababu huu ugonjwa siponi, umeupa kisogo huo ugonjwa, umeupa nafasi ya kushinda, kwamba ugonjwa sasa unasema wewe umeshinda na mimi nimeshindwa. Unaupa kisogo, unaukimbia kama Musa alivyofanya. Unaumwa, lakini umefika mahali unakata tamaa, unasema siwezi kupona mimi, nimeenda kwenye hospitali nyingi, nimezunguka, nimeenda huku na kule, nimehangaika sana, nani ameweza? Ninakufa mimi. Kwa kusema hivi, umeupa kisogo ugonjwa. Badala ya kupambana nao kugeuka, sasa wewe unaukimbia, kwa sababu ukiutazama huo ugonjwa unaona ni nyoka, ni nyoka, nyoka yuko mbele zako. Sasa dawa ya kumshinda huyo nyoka siyo kumkimbia, bali kugeuka kwa jina la Yesu Kristo, kwa neno la Mungu, kukabiliana naye, na mwisho utashinda. Kumbe utakuja kugundua kumbe ni fimbo tu, ni fimbo kwa sababu una neno la Mungu. Ni fimbo, itakuwa kama fimbo ya kutembelea, ya kuchungia kondoo, kwa sababu una neno la Mungu. Lakini kama huna neno la Mungu, umeliweka mbali neno la Mungu, huyo ni nyoka, atakuua. Huyo ni nyoka, ataangamiza maisha. Huo ugonjwa huo, kama ukiliweka mbali neno la Mungu, lazima utakimbia. Utauonyesha ugonjwa kisogo, unakimbia. Wakati unakimbia ndio unakuangamiza, utakufa. Lakini kama una neno la Mungu, una neno la Yesu Kristo, unageuka, lazima kwa neno hilo utageuka. Utageuka kupambana, kukabiliana na huo ugonjwa, alafu mwisho wa siku wewe utakuwa mshindi.
Utafikiri baada ya kulishinda tatizo utafikiri ni fimbo tu, kumbe ilikuwa ni fimbo. Lakini sio fimbo, kwa sababu neno la Mungu lina nguvu kuliko nyoka. Neno la Mungu lina nguvu kuliko ugonjwa ulio nao unaokuzunguka. Mwisho wewe mwenyewe utasema kumbe ni fimbo tu. Musa wakati fimbo ameitupa chini, nyoka mkubwa akampa kisogo, anakimbia. Musa akaona hapa sikai, hapa naangamia, nyoka ni hatari, siwezi kukaa hapa, akakimbia. Kumbe asijue kukimbia ndo kuuawa. Mungu akamwambia hapana, hatushughulikii namna hiyo matatizo. Ukitaka kushughulikia tatizo uwe hai, ni lazima uchukue neno langu. Geuka, kabiliana na nyoka, mshike mkia. Alipomshika mkia ni fimbo tu, kwa sababu neno la Mungu lina nguvu kuliko nyoka. Neno la Mungu lina nguvu kuliko ugonjwa unaokupata. Tunazungukwa na tabu nyingi, tabu nyingi. Wakati fulani umezungukwa na aibu, ni tatizo hilo. Umezungukwa na aibu kwa sababu huna mtoto, ni tatizo hilo. Jamii ikikutazama wewe tangu umeolewa huna mtoto, ni tatizo hilo. Ni nani huyo? Nyoka. Sasa kama ukiiendekeza aibu, kuona aibu kwa sababu huna mtoto, umekuwa mgumba, labda tasa, labda tangu uzaliwe huna, tangu uolewe huna mtoto, hujazaa, ukaliogopa ukazidi kuona aibu, umelipa kisogo tatizo. Kwa hiyo unakimbia, utaangamia, utadumu kwenye aibu yako, hautakuja kucheka, utadumu kwenye tatizo. Jifunze kwa Hana, mke wa Elikana. Amekuwa tasa miaka mingi, lakini Hana hajawahi kukata tamaa, hajawahi kulikimbia tatizo. Mwaka hadi mwaka anaingia ndani ya hekalu la Mungu, anaingia hekaluni kukutana na Bwana. Anamwambia Bwana, kama utanipa mtoto nitakupa mimi huyo mtoto. Kama utanibariki, kama nitapata kibali machoni pako ukanipa mtoto wa kiume, huyo mtoto nitakurudishia, atakuwa wako. Mwaka hadi mwaka. Mke mwenzake, mke wa Elikana mwenzake, anazaa watoto wengi, kila wakati anazaa watoto, yeye hazai watoto. Lakini Hana haachi kwenda hekaluni, haachi kuanguka magoti kusali na kuomba, Bwana, kama nitapata kibali machoni pako ukanipa mtoto, nitakupa wewe huyo mtoto. Na siku moja Mungu akamwambia, Bwana na akubariki. Mtumishi wa Mungu anamwambia Hana, Bwana na akubariki, akupe haja yako. Hakulikimbia tatizo, alikabiliana nalo kwa jina la Bwana. Hakulikimbia tatizo, alikabiliana nalo kwa neno la Bwana kila wakati. Aibu imemzunguka, mwenzake anamcheka na mdhihaki, lakini hakuichukia, hakuitazama hiyo aibu na hiyo dhihaka. Alikabiliana na hiyo dhihaka kwa neno la Bwana. Na mwisho wa siku Hana anakuja kumpata mtoto Samuel, nabii wa Mungu Samuel. Akamrudishia Mungu, akamwambia huyu ni wako, kwa kuwa wewe ulinipa na mimi nakupa wewe. Akawa mtumishi, akawa nabii, nabii mkuu, nabii mkubwa kwa taifa la Israeli. Na huyu ndiyo tunayemsoma leo, yuko humu nabii Samuel. Ameishinda aibu, ameishinda utasa, ameushinda utasa, ameushinda ugumba kwa kukabiliana nao. Lazima tuwe makini. Wakati fulani unatafuta kazi, kila mtu mahali pake ana majaribu ya namna yake. Kila mtu mahali pake una jaribu la namna yake. Mwingine anatafuta kazi, Mwingine amekataliwa, mwingine anatafuta kazi, anaona hii hata basi mimi siwezi kupata kazi, kazi hamna siku hizi. Sio kweli. Unaposema kazi hamna siku hizi, umekubali kulikimbia tatizo. Sasa umelionyesha kisogo, umelipa kisogo tatizo, unakimbia, utaangamia. Kama unamwamini Mungu, unamtumaini Yesu Kristo, hakuna kusema hakuna kazi siku hizi. Hatuwezi kusema watu wa Mungu, hatuwezi kusema hamna kazi siku hizi. Unaposema hamna kazi siku hizi, hii inamaanisha nini? Umekubali kwamba mimi siwezi kupata kazi tena. Umelipa kisogo tatizo, unalikimbia, haujageuka kukabiliana na hilo tatizo ili wewe ushinde. Lakini kama una neno la Mungu, kama unamwamini Mungu, huwezi kusema hivyo. Unachukua neno la Mungu, unageuka, unakabiliana na tatizo. Kazi ipo, Mungu ndiye atakayenipa kazi. Unamwambia Mungu, Bwana, ninakuamini wewe, katika wewe hakuna neno lililogumu. Unaweza. Hata kama jamii inaonekana kwamba katika nchi yetu hakuna kazi kabisa, hamna ajira, kwako iko ajira. Kama wanadamu hawawezi kunipa kazi, hawawezi kunipa ajira, wewe utanipa ajira. Kwa hiyo ninakuamini wewe, ninakwenda kutafuta kazi kwa jina lako. Unakabiliana na tatizo, na Mungu atatuma malaika zake watakutangulia na kukuwekea nafasi. Mwisho wa siku unapata kazi. Wacha Mungu hawatakiwi kusema kazi hamna. Wacha Mungu wanatakiwa kusema kwao kazi ipo, ambayo Mungu ndo ameiweka mbele. Lazima watu wajue hilo. Lazima watu wabadilike. Unapokubali kazi hamna, na kwenye jamii yako unaona watu wanatafuta kazi wanapata kazi, wewe unasema kazi hamna, wenzako wanapata kazi, hauna imani. Kusema kazi hamna, umeshindwa. Unamkimbia nyoka ambaye ndiyo sumu ya kuumaliza. Unalikimbia tatizo ambalo ndio linaenda kukumaliza. Geuka, kabiliana nalo kwa jina la Yesu Kristo, kwa neno la Mungu. Lazima watu waelewe. Kwa hiyo tunakumbwa na misiba mbalimbali, tunakumbwa na matatizo mbalimbali mengi, kila mtu kwa mahali pake. Tatizo ni tatizo, hakuna tatizo dogo. Tatizo ni tatizo, hakuna tatizo dogo. Mtu anatakiwa kuelewa. Ugonjwa ni ugonjwa, hakuna ugonjwa mdogo. Ukidhalau na kuua. Tatizo ni tatizo, hakuna tatizo dogo. Ukilidhalau litakudhalilisha, utapotea, kwa sababu hayo yote ni majaribu ya Ibilisi kukuondoa katika kushinda wewe, ili yeye ashinde. Usilikimbie tatizo, usilionyeshe kisogo tatizo. Mungu anatufundisha kupitia Musa. Musa analikimbia tatizo kwa sababu ameona ni nyoka, nyoka mwenye sumu, mauti. Analikimbia tatizo. Mungu anamwambia hapana, Musa, rudi kamshike mkia. Hii inamaanisha nini? Kabiliana naye kwa neno langu. Musa anarudi kumkamata nyoka mkia, sio kwa neno lake Musa, bali kwa neno la Bwana. Neno la Bwana ndilo alilolishika, anasema nitakwenda kushika mkia kwa neno la Bwana. Akashika mkia, kumbe ni fimbo tu. Tatizo kwa mwanadamu, kila tatizo ni tatizo kubwa, lakini ukikabiliana nalo kwa jina la Bwana itageuka kuwa ni fimbo tu, na mwisho ukishashinda utasema mbona hili tatizo kwangu lilikuwa linanitisha na limeisha kirahisi. Sio kirahisi, hilo ni neno la Bwana, ni neno la Bwana hilo. Musa alipogeuka kushika mkia, kumbe ni fimbo tu, haikuwa ni nyoka. Ndiyo maana alikimbia, ni nyoka mwenye sumu, ndio maana alikimbia akampa kisogo. Mungu akamwambia hapo hujatatua tatizo, unatakiwa kugeuka, kabiliana na tatizo, pambana na tatizo, pambana na tatizo kwa jina langu, kwa neno langu utalishinda. Hatukupewa nafasi ya kulikimbia tatizo, ila tunafundishwa siku zote kupitia maandiko matakatifu tupambane na tatizo kwa neno la Bwana. Usipambane na tatizo ukiwa huna neno la Bwana.
Utapotea. Kwa sababu gani? Mungu anamuuliza Musa, ni nini hiyo mkononi kwako? Anamwambia ni fimbo. Akamwambia, aha, sawa, ni fimbo, tupa chini. Alipotupa chini ni nyoka. Ilipokuwa mkononi mwake ni fimbo, lakini alipoiweka mbali na yeye ni nyoka. Kama una neno la Mungu unayo amani, lakini ukalichukua neno la Mungu ukaliweka mbali na wewe ni nyoka. Utakachokabiliana nacho mbele ni nyoka. Kwa hiyo huna neno la Mungu, utakimbia mbio. Musa hana neno la Mungu tena mkononi mwake, anakimbia mbio. Mungu akamwambia hapana, rudi. Ilibidi ampe neno, rudi kamshike mkia. Kwa neno hili sasa anaenda kumshika mkia, kumbe ni fimbo. Watu wanatakiwa kuelewa, hatutakiwi kuliacha neno la Mungu popote, hata kwa sekunde moja. Ukiliacha mbali, nyoka yuko mbele yako, ibilisi yuko mbele yako, shetani yuko mbele yako, majaribu na magumu yako mbele yako, na yatakumeza kwa sababu huna neno la Mungu. Lakini ukirudi, kitu kitakachokufanya kwa sababu huna neno la Mungu, utakimbia, utalipa kisogo tatizo. Ukilipa kisogo tatizo, umeisha. Lazima uwe na neno la Mungu, urudi ukabiliane na tatizo. Ukikabiliana nalo tatizo kwa neno la Bwana, kwa neno la Yesu Kristo Bwana wetu, umeshinda. Siku moja Hajiri, wakati amekwisha kupata mimba, amekuwa mjamzito katika nyumba ya Ibrahimu, naye alikuwa ni mjakazi wa Sara, na Sara ni tasa. Lakini mjakazi alipokuwa amepewa Ibrahimu kulala naye akawa mjamzito, mwisho wa siku huyu mjakazi anashuhudia mateso na hatari katika nyumba ya Ibrahimu, kwa sababu Sara amegeuka. Sara hamtazami vizuri tena Hajiri. Kwa hiyo Hajiri anapitia kipindi kigumu, mateso, hata ameingiwa na hofu, najua kwamba hapa mimi ninakufa, ninaangamia kama nikiendelea kutazamana na Sara bibi yangu huyu, nitapoteza maisha. Akaamua kukimbia nyumbani kwa Ibrahim, akakimbia, anaondoka. Wakati anaondoka, amefika mahali huko, Mungu kamuona Hajiri yule anakimbia. Anamkimbia nani? Anamkimbia Sara. Ni hatari kwake. Bwana akamtuma malaika, akamfuata, akamwambia, Hajiri, unaenda wapi? Hajiri akasema, ninakimbia, ninakimbia kwa bibi yangu Sara, ninamkimbia, ni hatari, siwezi kutazamana naye, ni hatari, amekwisha hanitazami tena kwa amani, ni hatari kwangu. Lakini neno la Bwana linasemaje? Bwana alisemaje? Akasema, rudi, rudi nyumbani kwa Ibrahimu, rudi nyumbani kwa bibi yako, nenda pale pale, rudi, rudi, na mimi nitakubariki tena, nitakuongeza, utakuwa mkubwa, familia yako, uzao wako utakuwa mkubwa. Nitakubariki pale nyumbani kwa Ibrahimu ambapo wewe unapakimbia kwa sababu ya kumwogopa Sara, lakini nenda kakae pale, nitakubariki ukiwa ndani ya nyumba ya Ibrahimu, nitakubariki humo ukiwa ndani ya nyumba hiyo. Lakini huko unakoenda unaliacha neno la Mungu, unakimbia, unalionyesha tatizo kisogo, ndio utakufa. Rudi, na huyo mtoto utakayemzaa utamwita Ishmaeli. Unafikiri Hajiri alisemaje? Kwa wakati anatoka kwa Ibrahimu anakimbia, hana neno la Mungu, ameliacha neno la Mungu, Mungu wa Ibrahimu. Lakini Mungu anajua hilo ni tatizo, ndio unaenda kuangamia. Akamwambia njiani, rudi, kabiliana na tatizo. Sasa Hajiri anarudi nyumbani kwa Ibrahimu, anarudi nyumbani kwa Sara akiwa na neno la Bwana, anaenda kukabiliana na tatizo.
Akaishi kwa amani, akaishi kwa baraka. Mtoto akazaliwa ndani ya nyumba ya Ibrahimu, akakuwa humo, baraka juu. Kumbe ni fimbo tu. Yeye alifikiri ni hatari ya kuua, lakini alipoenda na neno la Mungu ni fimbo tu. Tusome mara moja zaidi katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 16 kuanzia mstari wa 7 mpaka mstari wa 11. Neno la Mungu linasema hivi: Malaika wa Bwana akamwona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa, chemichemi iliyoko katika njia ya kwenda Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya miguu yake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Hajiri anakimbia, analipa kisogo tatizo. Bwana anamrudia, anamwambia rudi nyumbani kwa bibi yako, nenda kanyenyekee. Sasa Hajiri kwa jina la Bwana anarudi, anakabiliana na tatizo, na mwisho wa siku Mungu akambariki ndani ya nyumba ya Ibrahimu. Ushindi unakuja sio kulikimbia tatizo. Ushindi hauji kwa kulikimbia, kwa kulipa kisogo tatizo. Ushindi hauji hivyo. Ushindi unakuja kwa kukabiliana na tatizo kwa jina la Bwana. Huo ndio ushindi, na ndivyo tunavyofundishwa kwa Wakristo, kwa wacha Mungu wote, kwa wanadamu wote. Ushindi unakuja kwa kulikabili tatizo kwa jina la Bwana. Au hatuelewi tuseme nini kwa habari ya Daudi? Taifa la Israeli liko vitani, liko vitani na Wapalestina zamani za mfalme Sauli. Wapalestina wale Wafilisti wako vitani na Israeli, taifa la Mungu. Majeshi ya Israeli yamekusanyika maelfu maelfu kupambana na majeshi ya Wafilisti, lakini Wafilisti wakamtoa mtu mmoja tu mwenye nguvu, jemedali kweli wa vita, huyo anaitwa Goliath. Huyu Goliath akasema nileteeni. Wanapomuona Goliath anakuja, jeshi la Israeli lote likampa kisogo, linakimbia, linasema huyo mtu ni hatari, huyo mtu ni hatari, hakuna wa kumsogelea. Huwezi ukamsogelea ukawa salama, huwezi ukamsogelea ukawa hai. Goliath ni dudu la hatari, liko mbele ya jeshi lote la Israeli. Mfalme Sauli anashindwa kumsogelea Goliath, anampa kisogo. Majeshi ya Israeli yanashindwa kumkabili Goliath, yanampa kisogo, wanakimbia. Kila Goliath anapojitokeza kwa Israeli, nileteni shujaa kutoka huko, jeshi la Israeli linakimbia. Mwisho wa siku hawawezi kushinda. Goliath ni kikwazo. Wakitazama mbele, Goliath huyo nyoka wa kuangamiza. Lakini mtoto mdogo aliyejaa neno la Mungu, mwenye imani na Mungu wa mbingu na nchi, anayejua siri ya wokovu, siri ya kushinda ni ipi, akamwambia mfalme Sauli, nitume mimi. Sauli anasema, we mtoto, mfalme usijali, nitume mimi. Mungu aliyeniokoa na makucha ya simba, aliposhika kondoo wa baba zangu, nilimshika ndevu, nilimuua simba. Na dubu hivyo hivyo, alipokamata kondoo wa baba yangu, nilikabiliana naye na Bwana alinishindia, nikamuua naye. Na leo Huyu Mfilisti asiyetahiriwa huyu atakufa mikononi mwangu, Bwana atamuua mikononi mwangu, naenda. Mfalme Sauli akamwambia, nenda mwanangu, nenda. Wakati jeshi wanamuona mtoto mdogo anaenda kukabiliana na jitu ambalo majeshi elfu na maelfu yamekataa kwenda kupambana naye, lakini mtoto anakuambia ninaenda, ninaenda kupambana naye. Hata ndugu zake wanamwambia, wewe wa mdogo unafanya nini? Ni hatari, sisi ni wanajeshi hodari, lakini hatuwezi kupigana na yule mtu. Anawambia, kaka zangu kaeni pembeni, yule ni fimbo tu, yule ni fimbo, yule ni nyoka, ni hatari, nyoka mwenye sumu anakuua. Kwambia yule kwangu kwa neno la Bwana ni fimbo. Wakati Daudi anaenda mbele, Goliath anamtazama, anaona mnaniletea huyu mtoto, mnafikiri mimi ni mbwa? Neno la Daudi linasemaje? Tusome mara moja ukaone. Daudi anasema, anamwambia Goliath ambaye ndiyo nyoka, ndiyo shetani mkubwa, anamwambia leo hii Bwana atakutia mikononi mwangu, Bwana atakuua mikononi mwangu. Angalia, anamjibu kwa neno la Bwana. Daudi yuko mbele, anataka kupambana na huyu adui wa Israeli kwa neno la Bwana. Anamwambia Bwana ndiye atakayekuua leo, Bwana ndiye atakayekuangamiza leo, na ni mimi nitakukata kichwa. Bwana atakuua mikononi mwangu leo, na watu wote, mataifa yote yatajua Mungu wa Ibrahimu ndiye Mungu, Yesu Kristo peke yake ndiye Mungu, leo ndiye atakayekuangamiza. Wakati ule Goliath anasikia haya maneno, anaondoka, analifuata jeshi, anamfuata Daudi mtoto amwangamize, ampige mkuki amwangamize. Daudi hakimbii kumpa kisogo Goliati. Daudi naye anatoka, anapiga hatua, anaenda mbele, analifuata jeshi la Wafilisti ili akutane na Goliati katikati. Wakati anakimbia anamfuata Goliati, Goliati na yeye anamfuata, wanakabiliana. Daudi anakabiliana na Goliati kwa neno la Bwana. Bwana leo anakuangamiza. Goliati anamtukana Mungu wa Israeli, anamtukana Mungu wa Ibrahimu. Daudi anambariki Mungu wa Israeli, akasema Bwana huyo unayemtukana leo atakuangamiza mkononi mwangu. Daudi akaweka kombeo lake vizuri, akachukua jiwe akapachika, akalizungusha, akarusha. Jiwe likampiga Goliati kwenye paji la uso likazama. Goliati akaanguka chini. Kwa sababu Daudi hana panga, hana kisu, ilibidi akimbie moja kwa moja, akaenda juu ya mgongo wake, ameanguka kifudifudi, akachomoa mpanga wake yeye mwenyewe Goliati, akamkata kichwa. Daudi kashinda. Kashindaje? Kwa neno la Bwana. Daudi hakukimbia tatizo. Daudi hakuona kushinda ni kukimbia tatizo kama jeshi la Israeli lilivyofanya, bali alikabiliana na tatizo kwa jina la Bwana akashinda, na Mungu akamtukuza. Huyu ndiyo mfano kama tunavyoambiwa katika Injili kwamba watazameni watakatifu wa zamani, iigeni imani yao, jinsi walivyoshinda, na sisi tuishi hivyo. Tusikimbie tatizo, ndugu zangu. Popote ulipo, popote ulipo, utakaposikia mahubiri haya, usilikimbie tatizo kulipa kisogo, bali kabiliana na tatizo hadi ushinde kwa neno la Bwana. Hivi ndivyo tunavyofundishwa. Tusome mara moja hili neno kwa uhakika zaidi. Samueli 17, Samueli wa kwanza sura ya 17, sura ya 17 kuanzia mstari wa 45. Neno la Mungu linasema hivi: Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akilikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo la jiwe. Akampiga Mfilisti akamua, walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Na Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Ndugu zangu, hivi ndivyo tunavyoshinda vita. Mungu anatufundisha hivi ndivyo tukitaka kushinda vita dhidi ya majaribu, dhidi ya mateso, dhidi ya matisho ya mauti, dhidi ya magonjwa, tunashinda hivi. Dhidi ya ugumba, dhidi ya utasa, tunashinda hivi kwa kukabiliana na tatizo. Usilikimbie tatizo hata siku moja, usifanye kulikimbia tatizo, bali chukua neno la Mungu, mtukuze Mungu, pambana na tatizo leo, kesho, kesho kutwa, wakati ukifika wewe ni mshindi. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Mungu akubariki. Mungu akubariki wewe unayesikiliza mahubiri haya. Mungu akubariki sana, na uishi hivyo, utashinda kila mahali. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.